I think that the Muslims that join Islam have a better character and have a better personality than even Muhammad did, a moral character. I believe that you two are morally better than Muhammad is. And I can demonstrate that to you guys. So, for example, here's one of the top biggest ones. Would you guys sleep with a child? No, you would not. Would you? Tell me no. Okay. Muhammad slept with a 9-year-old girl, Aisha, his wife, his child, right? You guys heard of Aisha? There is not a single source that ever says that she's above the age of 9 when he slept with her. Not a single hadith. Nothing authentic, nothing even daif, nothing weak. All it is is speculation from nowadays scholars trying to fix this problem because they know it's a problem.
No, there is no problem. That's
Huyo jamaa nadhani umemsikia bila na hoja vijana. Akaanza story, nyinyi Waislamu nyinyi watu wazuri bala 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 bala. Akamuuliza nyinyi unaweza oa mtoto, unaweza oa mtoto? Hawa vijana wakamwambia hapana, hatuwezi oa mtoto. Hatuwezi oa mtoto. So bila kumwambia hivyo akamwambia unajua mtume wenyu alioa mtoto. Akakuotia hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa Aisha radhiallahu anhu kama akona umri 9, mwaka 9. Akasema hiyo ameoa mtoto. La, yeye hadithi ni sahihi na tukatai. Aisha alikuwa na 9 years. Na 9 years ya generation yao na sahihi ni tofauti. How many years waliishi na sahihi different things. Tunaenda. First of all, mimi before niendelee kumkosoa, angalia jamaa ambao anataka kuquote mtume alifanya dhambi, mtume alifanya adultery. Angalia jamaa vile amevaa. Amevaa kipuli kwa masikio. Amevaa kipuli kwa masikio. Mwanaume akivaa kipuli kwa masikio kwa dini ya Kristo ni nini? Mwanaume akivaa kama mwanamke kwa dini ya Islamu ni nini? Iko Kristo ni nini? Mwanamke akivaa kimwanamume kwa dini ya Islamu ni nini? Dini ya Kristo ni nini? Huyu amevaa kipuli anataka kuquote mtume alifanya kosa. Huyu amevaa kipuli anataka kukosoa mtume alifanya vibaya. Ye hajajiangalia, amesha kimbilia kuangalia mtume. Kwanza yeye mwenyewe mwanaume amevaa kipuli. Mwanaume avai kipuli. Hiyo ni kosa number 1. Kosa number 2. Anasema mtume alioa 9 years. Huyo ni mtoto. Atueleze kwa Biblia watu walikuwa anafaa aolewe na mwaka ngapi? Kwa Biblia tuonyeshe wanaume alikuwa na oa kama kuna mwaka ngapi na wanaume wanawake walikuwa wanaolewa kwa mwaka ngapi? Kwa Biblia nionyesheni mwaka ngapi mtu anafaa aolewe. Kwa Biblia, si kwa wazungu wamesema wala si kwa kabila yako wamesema. Biblia inasema aje? Mwenyezi Mungu anasema aje? Watu nafaa waolewe kama kwa mwaka ngapi? Ya tatu, yeye anasema mtume alioa na 9 years alifanya dhambi, ameolewa mtoto. Sawa. Kwa nini haja quote hadithi nyingine ambao Mtume Aisha radhiallahu anhu aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unasema watu watakufa, generation yako watakufa na 60 70 years.
I think that the Muslims that join Islam have a better character and have a better personality than even Muhammad did, a moral character.
Aisha radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa si watakuwa watoto?
I believe that you two are morally better than Muhammad is. And I can demonstrate that to you guys.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana, watakuwa tu watu wakubwa.
So, for example, here's one of the top biggest ones.
Aisha aliona mtu yuko 60 years 70 years ni watoto according to na yeye na according na generation yao.
Would you guys sleep with a child?
Kwa nini hadithi kama yeye hajaquote?
No, you would not. Would you?
Oh, watu ambao wanahoji huyu jamaa kwa nini hajaquote hadithi?
Tell me no. Okay. Muhammad slept with a 9-year-old girl, Aisha, his wife, his child, right?
Tunaendelea. Nyingine naongeza. Yeye anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa 9 years amefanya makosa, ameoa mtoto.
You guys heard of Aisha? There is not a single source that ever says that she's above the age of 9 when he slept with her?
Sawa. Kwa nini hajaquote hii hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alioa Bi Khadija kama yeye ako na 25 na Bi Khadija alikuwa na 45.
Not a single hadith. Nothing authentic, nothing even daif, nothing weak.
Si ile ni rika ya nyanya yake au rika ya mama yake?
All it is is speculation from nowadays scholars trying to
Kwa nini hajaquote Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa vibaya? Kwa nini hajaquote wale ambayo wanaoa watu wakubwa kuliko hao? Kwa nini anasema wanaoa watoto? Si kwa nini hajaquote ule president wa France haoa nyanya mzee, anasema ni bibi yake? Kwa nini hajaquote ni makosa? Haya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mtoto mdogo, anasema hiyo ni makosa kulingana na yeye. Mimi nauliza swali, sisi hatuja quote vitu ambao umeandika kwa Biblia. Hawa wanasema watoto wa Lutu walikunywa pombe wakalala na baba yao. Nani alifanya hivyo? Haya, ana quote Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mtoto mdogo amefanya makosa. Kwa nini atuambie Aden, watoto wa Adamu walikuwa wanaoa nani? Kwa nini watu kitambo walikuwa wanaoana mandugu kwa mandugu? Mwenyezi Mungu akabadilisha.
So unajua ukioji na mtu muangalie mtu vile nakaa kwanza, ndio aanze kuhojiana na mtu. Wengine ni bala tu,